Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wa sallallahu ala rasulillah Muhammad bin Abdullah sallallahu alaihi wasallam. Amma ba'd. Kwa majina naitwa Abdallah Ali Hassan, ni chairman wa Taalim Development Program, na Taalim Development Program ni registered community based organization ambayo tulipata certificate katika mwezi wa September last year 2020. Malengo makubwa ya Taalim Development Program kama jina lake linavyojieleza ni kuwa iko na malengo ya kudevelop education ambayo ndio hiyo taalim, na tumetarget madaris ambazo kwamba ziko mitaani mwetu huku, baada ya kuona kuwa hizi madrasa zinacheza dauri kubwa sana za kulea watoto, na si kuwalea tu, ni kuwalea katika njia ya kuwapatia ilmu ya msingi katika dini yao, ambao ni jambo muhimu sana. Tulipoona kuwa madrasa hizi ziko lakini zina mapungufu mengi sana, ndo tukaja sisi kama vijana ambao tuko na wenzetu katika bodi ya taalim watu takriban 15, tukaja na fikra kama hii tukiwa watu wanne, tukatafuta wenzetu ambao kwamba tuko like minded, tukajiuliza namna gani tunaweza kuboresha hizi madrasa ambazo kwamba zinacheza dori kubwa kama nilivyotangulia kusema. Taban tukasema tuanzishe miradi midogo midogo ambayo mwanzo tutaweza kuwavutia watoto wapaone kuwa hizi sehemu ambazo kwamba wanaenda sehemu za madrasa sio kwa ajili ya kupoteza wakati, ni sehemu za muhimu kwa sababu wanafundishwa jambo muhimu ambayo ni dini yao, na elimu ya dini itawasaidia hapa duniani na kesho akhera. Kwa sababu katika uchunguzi ni kuwa watoto wao wenyewe wanakuja kujiona kuwa leo hakuna skuli, ndio maana niko madrasa. Muuliza ja madrasa kwa sababu gani? Anasema leo hatuna skuli. Yaani huku ni mahali yani aja tu, hana malengo napo, hana fikra napo, aona hakuna future yote akiwa katika madrasa. Wazazi pia wakachangia zaidi katika jambo hili, hawajawapa hima yoyote kuonyesha kuwa madrasa ni sehemu muhimu. Kwa hiyo madrasa ikaachwa tu ikininginia, ni mahali mtoto aweza ingia, akisikia atakwenda kusafiri kumsalimia babu yake wapi, ataangalia ile siku ya madrasa, Jumamosi, Jumapili ataenda zake. Kuna tuition ataangalia. Hakujawekwa mikakati yoyote ya muhimu kuonyesha hizi sehemu zafaa ziangaliwe kwa sababu zinacheza dori kubwa katika mujtamaa wetu. Tulipoona hili tatizo liko mwanzo, tukasema tutie mahaba kwa watoto kwa upande wa kupenda madrasa, mahaba ambayo kwamba itamfanya mtoto ye mwenyewe ajihimize kwenda madrasa kabla hajahimizwa na mzazi, kabla hajashikiwa kikoto na mwalimu, kabla hajasukumwa na mtu yoyote mwingine, yeye mwenyewe. Na watoto ni watoto, ukimpatia kitu kidogo akikipenda basi atafata venye unavyotaka. Tukaona tuanzishe program ya feeding ambapo kwamba tukachagua tuwe tukiwapatia watoto maziwa kila Jumamosi na Jumapili wakiwa wanahudhuria madrasa. Hii program tukaona imeleta natija kubwa sana, kwa sababu tuweza sema watoto wanakuja kufuata maziwa, lakini maziwa watapatiwa dakika 5, lakini kuanzia asubuhi mpaka jioni watoto watakuwa Wamesoma, ile natija tumeipata, tukaweza kuwavuta watoto ambao kwamba wako mtaani hawajataka kuja madrasa, tukaweza kuwavuta, kuwakusanya mpaka tumepata idadi kubwa katika madrasa zetu ambazo kwamba watoto walikuwa wakitoroka sana, lugha yao ndio inazoleka, watoto watoro. Lakini siku hizi watoto wamepunguza ile utoro, wanakuja madrasa kwa wakati na muda unaofaa, alhamdulillah. Pia tumetarget Taalim Development Program imetarget madrasa 20, ambazo madrasa 5 ni katika sub county ya Likoni, 5 Kisauni, 5 Changamwe, 5 Island pale town mjini. Lakini kwa vile ndo mwanzo tunaanza na hii program inataka yani financial support sana. Sasa ikawa na ni sisi kwa sisi ambao kwamba tunaendesha hizi program zetu. Ikawa mpaka sasa nguvu zetu zimetuwezesha tunafanya katika madrasa 6 peke yake hizi program za feeding program. Kila wiki tukipatia watoto maziwa tunafanya katika madrasa 6 peke yake na za hapa Likoni. Na inshallah malengo ni makubwa, tukiwa tutaweza, Mwenyezi Mungu akitujalia, tutaendelea katika zile madrasa 20 ambazo kwamba tumezikusudia. Nini lengo lake? Tukichukua takwimu fupi kuwa madrasa moja ina watoto 100. Watoto 100, madrasa 20, itakuwa hapo tumepata idadi ya watoto kama 2000, sio? Hawa watoto 2000 tukiwalea tangu wadogo, tuwajaze mahaba ya madrasa, tuwajaze fikra kuwa madrasa ni sehemu muhimu, tuwajaze watoto 2000 watainukia katika hali nzuri, kwa sababu Qur'ani na miujiza yake, ukiisoma, ukiifuata, ukiipenda, basi unakuwa unainukia katika hali nzuri. Leo watoto wametuponyoka na tunashuhudia mitaani namna gani watoto ambao kwamba hali zao zimekuwa mbaya, wamekuwa watoto wanaitwa vipanga, wanakuwa watoto yani majina yote mabaya na kazi zote mbaya watoto ndo wanafanya, na wale watoto hawajafikia hata wengine bado hata kubaleghe, ni watoto kama tunavyoita watoto, lakini akili zao tayari zishabadilishwa, akili zao tayari zishaharibishwa, zishaharibiwa. Kwa hiyo hawa ambao kwamba wanakuja bado madrasa, afadhali tuwe na mbinu ya kuwashikilia, wakifika umri kama wale wengine, wao maono yao ni tofauti, wasiwe ni wa kupotea kama wale wengine. Kwa hiyo tuna target inshallah, tukiwa tunaendelea na hizi program zetu, watoto 2000 inshallah watakuwa katika mustakbali mzuri, na wengine ambao kwamba watakuwa wanaingia katikati. Leo ni masikitiko makubwa tukihudhuria katika hafla zetu, na ni jambo la kawaida walimu wanaona, lakini ni jambo la kusikitisha kusema la kweli. Mwalimu anaweza simama akasema, alhamdulillah, tunashukuru leo hafla yetu ya mwaka wa kadha kadha tumegraduate watoto 5 madrasa. Hii ni hali ya kawaida. Khiriji ni 5. Hili si jambo la kufurahikia. Madrasa umeanzisha watoto 100, watoto wa raudha wameanza 150 wamekuja. Sasa kwa nini wapungue mpaka wafike watoto 5? Ili jambo lao ungekuwa mtu afikiria hata asingetangaza pale, ama hafla zisingefanywa. Sasa sisi tunataka tubadilishe fikra kama hizi. Tunataka watoto wakiingia madrasa wawe wapaona ni mahali mpaka wamalize mutawasita, mpaka wamalize thanawi, ile ile idadi ambayo kwamba ilianza. Leo tutoe thanawi watoto 100 madrasa hii, tutoe mutawasita watoto 100 tu. Sasa hawa watoto 2000 leo ni khiriji, itakuwa ni fakhri kubwa sana. Mujtama, zile fujo zote tunazosikia za vijana na nini zitakuwa tumezipunguza kwa upande mwingine, alhamdulillah. Sisi tulipoanza hii tuliweka program maalum ambazo kwamba sisi tutakuwa tukizifanya.
Mwanzo ni feeding program ambayo tumechagua maziwa, kuwapatia maziwa, na Mwenyezi Mungu akitujalia katika madrasa zingine tumeona hali ni ngumu zaidi, watoto wakienda lunch waona watoto hawaendi nyumbani, wako tu hapa hapa nje wacheza cheza, ukiuliza nini asema nyumbani hakuna kitu cha kula. So, sasa tukafikiria Mwenyezi Mungu akitujalia baada ya maziwa pia tuwe na at least packed meals. So, alafu program nyingine ambayo tumefikiria kufanya ni ya stationaries and desk distribution ambao leo inshallah tutaifanya hiyo program ya kuwapatia madawati ya kuandikia, madawati ya kuwekea mswahafu na kuandika, kwa sababu watoto wa madrasa zote tunazoenda, mtoto mara alale chini ndo andike, ama hali si nzuri. Kwa hiyo tumetengeneza vidawati vidogo ambavyo kwamba vitawasaidia watoto kuwekea mswahafu juu na kuandika wao katika hali nzuri. Programu nyingine ambayo tulikuwa tumefikiria kufanya ni ya hygiene pack, kuwapatia sabuni nini, kuwaeleza kuwa Uislamu nadhifu na vitu vya nadhafa zile kuwapatia. Na programu nyingine ni kufanya motivational talks, kuja kukusanya hawa watoto wote ambao wako chini ya programu yetu, kuwaelezea umuhimu wa madrasa na kuwaonyesha wale ambao kwamba wamesoma madrasa na kuwa successful katika maisha yao na wamesoma skuli pia, yani wawe wako na role model ambao kwamba za kufuata. Programu nyingine ni at least kusupport walimu katika njia moja nyingine, ku upgrade their skills. Na program ya syllabus kwa hakika iko na watu ambao kwamba tayari wanaifuatilia, kama shirika linaloitwa Al-Imdad Foundation Kenya ambayo tunafanya, inafuatilia program ya kuhakikisha at least kuna syllabus moja ambayo kwamba itakuwa ikifuatwa katika kila madrasa, na hii wameijaribu katika baadhi ya madrasa kama hapa Jannat Naim na madrasa zingine takriban 20 wanaendelea kujaribu hiyo program kama itaweza, kwa sababu ina involve ninio kubwa sana, gharama kubwa sana na itaka mfuatiliaji mkubwa sana. Kwa hiyo ni na wao walikuwa wameshaianza kitambo. Alhamdulillah tunawashukuru. Na sasa sisi tunasema hizi vitu vingine ambavyo kwamba havijafanywa nini ndo sisi tuviingilie. Haya ndo mabegi ambayo kwamba Mwenyezi Mungu ametuwezesha kuwapatia watoto wetu wa madrasa kwa siku hii ya leo. Tutawapatia mabegi kama haya. Huu ndo uwezo wetu. Tunajua mabegi, tukisikia mabegi tunajua ni mabegi ya ngozi na nini, lakini huu ndo uwezo wetu kwa sasa. Na watoto wote wakipata begi, wale ambao kwamba wanasoma mswahafuni, ndani kutakuwa na mswahafu, ndani kuna vitabu vitano vya kuandikia, kuna penseli na kuna raba. Kwa hiyo mtoto hatakuwa na sababu yote ya kusema kuwa haezi kuandika masomo yake, haezi kufanya nini, hawezi kufanya nini. Tunamsukuma ili apate kupenda madrasa, na inshallah atapenda madrasa. Watoto 300 wataenda kufaidika na project kama hii inshallah. Pia tutatoa dawati hizi zimetengenezwa, mtoto ataweza kuweka mswahafu wake wakati akisomeshwa Qur'ani. Takuwa hana, wengine waweka mapajani wachoka, wengine waweka chini, wengine hawajui wafanyeje, wengine walala wakiandika. Akimaliza kusoma Qur'ani mtoto sasa atafunga mswahafu wake vizuri, atenda na begi, achukue kitabu sasa cha kuandikia, aweke kwenye dawati lake, achukue kalamu yake, aandike yale masomo ambayo kwamba mwalimu anafundisha. Kama ni textbook pia ambazo kwamba anasomea, atachukua textbook, atakuwa na mahali ambapo kwamba aweza kuweka na akaketi kwa makini akiwa anaandika bila wasiwasi wowote insha Allah.
Na leo pia mmekuja muone hii program ya desks and stationery distribution. Inshallah wanafunzi 300.
Programu yetu ya Taalim Development Program. Inshallah hivi sasa bila kupoteza wakati tuko na watoto hapa, tutaenda kuwakabidhi, tushakabidhi madeski yao haya ya kusomea. Madeski kama tulivyoeleza, wataweza kuwekea mswahafu juu, wataweza kuwekea vitabu wakati wakiandika, wataweza kuwekea kalamu ili watoto wakisoma wawe comfortable. Alhamdulillah, tuko na Ustadh Muhammad Juma ambayo tumeshirikiana naye kwa muda mrefu, ametupokea vizuri katika program zetu na tumeendelea naye vizuri, na hii ni madrasa ambayo kwamba imebarikiwa na walimu takriban watano. Leo tuko na walimu watatu na Ustadh Juma, Ustadh Aisha wako hapa. Tunashirikiana nao vizuri sana katika programu yetu hii, na malengo kama tulivyoeleza mwanzo ni kuhakikisha kuwa watoto wetu wanapenda hizi sehemu ambazo wanahudhuria kwa ajili ya masomo ya kuitambua dini yao, ambazo sehemu hizi zinaitwa madrasa.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Aula Juma Aula. Nasoma Madrasatul Tamaratul Janna, yapatikana Mbuyuni Likoni. Leo tumeletewa madawati, vitabu vya kusomea, maziwa na mkate. Leo sisi twasikia raha sana. Tungependa kuambia wale walioletea asante sana.